Hapo tulipofika ni hatua, lakini bado niwahakikishie kwamba hatujaridhika hata kwa 50%, kwa sababu bado tunaona kuna mahitaji mengine ambayo wananchi wanataka tutekeleze. Nikijikita kwenye maeneo ya umeme, tunaona bado kuna vitongoji vingi umeme haujafika, lakini pale vitongoji ambao vimefikiwa na umeme haujasambaa katika miji yetu yote. Naomba niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mwaka huu wa fedha atatoa fedha kwa ajili ya vitongoji 20,000, na sisi vitongoji ndani ya kata Bugandika vilivyobaki vitakuwa miongoni mwa vile vitakavyotekeleza. Kwa hiyo nawaomba uvumilivu kidogo, wakati rais wetu anapanga bajeti yake vizuri, na sisi kwa kushirikiana na nyie wananchi, kushirikiana na diwani, tunakuja kutekeleza. Na leo tumeanza na viongozi wa mashina, mabalozi wetu, kila mmoja ametaja katika eneo lake kwamba kitongoji changu hiki kina umeme, hiki hakina, hiki kina changamoto hii. Naomba mjihakikishie kwamba Wanabugandika mko katika mikono salama. Lakini tunaangalia kwenye swala la miundombinu katika shule zetu. Mheshimiwa wananchi, kati ya kata ambayo ilikuwa ni na baraka enzi hizo iliyojengewa shule enzi hizo ni Bugandika. Ndio maana tunaziona hizi shule kwa wakati wa sasa zimekuwa chakavu, zimezeeka. Ni maeneo machache ambayo yalipata baraka ya kuwa na shule katika kipindi hicho, lakini leo sasa tunaona tunalazimika kubadilisha mazingira ya shule hizi. Waheshimiwa wananchi, kabla hatujabadilisha, nazo shule za mfano ndani ya kata ya Bugandika ambazo awali zilikuwa katika hali na yenyewe ambayo ni mbaya zaidi. Tukienda pale Bugandika mbili, mpaka baadhi ya madarasa tulihamisha watoto wetu kwa sababu zilikuwa zinakaribia kudondoka. Lakini leo nyewe ni mashahidi, ukienda pale Bugandika mbili unakuta madarasa mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan, watoto wanasoma ndani ya madarasa yenye kiwango kizuri, na hiyo ndio itakuwa ni msimamo katika shule zetu zingine zilizobaki, iwe Kiabajwa, iwe Kababara, iwe Rukurungo, iwe Mkirembo, zote zinakuja kufanyiwa utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo niombe, tumemaliza angalau kwa kiasi kikubwa Bugandika mbili, tumekuja kidogo, tumebipu kidogo Bugandika moja. Sasa tunaanza kuja katika hizi shule nne nilizozitaja ambazo na zenyewe bado hali yake kwa kweli hairidhishi. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wapendwa wazazi, wananchi wa Bugandika, serikali ya Mama Samia imepania kufanya hiyo kazi. Na niwape habari njema, mwaka huu wa bajeti tunakuja kupata fedha kwa ajili ya vyumba vya madarasa na shule mpya zaidi ya bilioni 1.7. Naomba niwahakikishie katika keki hiyo ndani ya wilaya ya Misenyi, japo na vijiji vingi, lakini nitawaibia angalau kila shule hizo nne, kila shule angalau iweze kuangalia madarasa mawili mawili kwa kuanzia. Kwa hiyo tunapokwenda hivyo tunaenda mdogo mdogo mpaka mwisho tutafika. Waheshimiwa wananchi, nikisimama hapa mbele yenu kwa kweli najisikia sina faraja, hasa katika upatikanaji wa maji ndani ya kata nzima. Japo nasema kwa kiasi fulani baadhi ya maeneo maji yanafika, na nafikiri katika eneo la Rukurungo hili tunafaidika na maji, lakini sehemu ya Katendaguro baadhi ya vitongoji inapata maji, vingine bado havijapata maji. Lakini tukiangalia katika maeneo ya Mturage, Boki, Wemera bado maji hayatoshi. Hata Igurugati kule kwenyewe maji yenyewe ni ya kupita. Lakini na Kinyumo, mnaona juhudi ambazo tumefanya kupitia taasisi yetu ya RUWASA, tumeamua kutumia mradi wa Kitobo kupeleke maji mpaka Bugandika, ambacho nawasihi wataalamu wetu wa RUWASA na wenyewe wako hapa watakuja kusema, wakati tunaleta maji katika maeneo yetu lazima tujitahidi kwa 100% katika kila kitongoji maji yafike na yafikie wananchi wote. Kwa hiyo mabalozi wamesema, mabalozi wetu wa mashina, kuna maeneo ambayo maji yapo ndani ya kitongoji husika, lakini kwingine hayajafika. Kwa hiyo na RUWASA ukija hapa uje na msimamo wa kuelezea wananchi hawa tunahitaji maji yafike katika vitongoji vyote. Lakini mkakati kubwa wa maji tulionao katika eneo hili, baada ya kuona sasa tunachelewa kupata maji, serikali imetoa visima vitano vitano kwa kila mbunge katika majimbo yote ndani ya nchi yetu, na mimi nimepewa visima vitano katika jimbo langu. Wanabugandika, niwaambie.
Njema ndani ya visima vitano, pamoja na kwamba na maeneo mengine ambayo yanahitaji maji, lakini visima vitatu vyote nimevielekeza vije kuchimbwa katika vijiji vyetu ndani ya kata Bugandika. Kwa hiyo naamini mradi unapoanza muda si mrefu, katika hii bajeti ya mwezi wa 7, tukiangalia Buturage, Boki na kijiji kingine ni kipi? Mwemera, vyote vinakuja kuchimbiwa visima. Maana yake ni nini? Tukishachimba visima tunaanza kuweka miundombinu ya maji. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja hapo. Lakini pia wakati Mheshimiwa Waziri wa Maji amekuja hapa Ishozi, tunazindua mradi wa Ishozi, niliomba, tumekuwa na uhitaji wa maji hapa Bugandika, tunatafuta maji yapatikani chini, na hapa wataalamu wangu wameshaenda hata kule kilimo kutafuta maji. Tukasema mradi wa Ziwa Victoria huu ambao tunaendelea nao katika kata Kashenye kuja Kanyigo, awamu ya pili tunakuja Bwanja, basi na wenyewe utakuwa chachu ya kuleta maji Bugandika. Naamini tukifanikiwa hilo, Bugandika swala la maji tutakuwa tumelifuta na wananchi tupate maji safi na salama ambayo ni ya uhakika. Lakini haya yote yanahitaji kuendelea kutiwa moyo, kuendelea kusukuma na kuendelea kutushauri ili tuweze na sisi kufanya kazi kwa bidii.